Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapo bwana na Ustadh Shafi. Kubwa ambalo tunaongelea sasa hivi ni kuhusiana na tiba ya maji kwenye dini ya Kiislamu, lakini vile vile swala la sakata la masharifu feki ndani ya Uislamu, kwa sababu tulisikia Sheikh Kishki akitoka na kusema kuna watu ambao wanajiita kwanza mashehe, alafu baadaye wanaenda zaidi na wanajiita kwamba wao ni masharifu feki. Ustadhi, tutamani kwanza tusikie na wewe neno lako kidogo. Asalamu alaykum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Habari vipi bwana?
Habari poa, habari za siku nyingi, umekuwa pembeni kidogo na mitandao.
Mi nilikuwa pembeni kidogo kwa sababu nilipatwa na msiba wa mdogo wangu Mafia, kwa hiyo harakati za msiba kwenda kuzika mpaka jana ndo nimerudi, lakini sakata nalisikia na nimekuwa nikilifuatilia vipande vipande, kwa hiyo sijawahi kusema chochote kile cha kwangu, na naona simu zimekuwa nyingi kwamba wewe unasemaje katika hilo. Kwa hiyo nashukuru mmekuja, nadhani tutasema kile ambacho tunacho katika nafsi yetu. Karibu sana.
Okay, asante. Tuanzie basi kwenye swala kwanza la uhalali wa tiba ya maji na mafuta na mgogoro ulioibuka sasa hivi. Kama kuna uhalali kwanza wa kutumia maji na mafuta kwenye Uislamu na huu mgogoro ambao umekuja sasa hivi ambayo yanaitwa maji ya upako au mafuta ya upako ambayo wengine wamekuwa wakitoa, wanaotibu wengine wamekuwa wakitoa.
Kwanza mi niseme tiba kwenye Uislamu ni halali wala sio haramu. Tiba kwenye Uislamu ni halali na wala sio haramu. Tiba kutibiwa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu aliyofundisha Mwenyezi Mungu na aliyofundisha mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad ni halali wala sio dhambi. Tukienda kwenye mafuta ambayo Mtume alishayasema, kuna mafuta ya zaituni ambayo ndiyo tiba nzuri sana, lakini mchanganyiko wa mafuta, kuchanganya mafuta yoyote aina fulani aina fulani aina fulani kwenye Uislamu sio dhambi. Kwenye Uislamu kwanza niseme sio dhambi, mazali yanatibia na ya manufaa kwa watu, sio dhambi. Maji wala mafuta sio dhambi. Ukizungumzia maji, maji ni tiba kubwa sana, kwa sababu maji yale kama unayashika na kuyasomea aya zozote za kubatilisha uchawi, za kufanyaje mtu akanywa, basi na kwa tiba bora. Hata shetani asiyekubali kutoka sasa hivi wanampiga drip zile za maji, wanatumia maji yaliyosomewa, alafu yule mwanadamu anapigwa rukia yake ya drip ya maji. Kwa hiyo maji yaliyosomewa yanaingia katika mwili wake. Lakini maji hata Ayubu alayhi salam, hiyo historia ipo sana. Ayubu alayhi salam aliugua kwa miaka mingi sana kwa mtihani ambao Mungu alimpelekea shetani kwenda kumtia maradhi. Lakini mwisho wa siku katika maradhi yake yaliyomtibu ni maji. Yaliyomtibu ni maji, hakuna tiba nyingine. Ukisoma Surati Sadi aya ya 42, ukianza ya 41, Mungu anasema na mkumbuke mja wetu Ayubu alipomwita Mola wake mlezi akasema, kwa hakika shetani amenifikishia udhia na adhabu. Ayubu analalamika, anamwambia Mola, hakika shetani amenipatia mimi udhia na adhabu, yani magonjwa makubwa sana amenipa. Lakini Mungu akamwambia, piga ardhi kwa mguu wako, piga ardhi kwa mguu wako, basi haya maji baridi ya kuogea na ya kunywa. Alipofanya vile, Ayubu alipokuwa na kunywa na kukogea, maradhi yalimuondoka. Alipokuwa na kunywa na kukoga, shika hiyo pointi, yale maji alipokuwa na kunywa na kukoga, maradhi yalimuondokea. Hii tunafundisha kwamba maji ni tiba kubwa sana, endapo lakini watu watayafatishia namna Mtume alivyofundisha namna ya kutumia maji. Simulizi ni kwambia haya maji ukiyachukua alafu ukayatiliania, ukayasomea visomo vya kubatilishwa uchawi, ukasomea visomo vya kubatilishia uchawi yale maji, alafu mtu akanywa na kupaka na kuoga, kwa uwezo wa Mungu ule ugonjwa unaondoka. Halikadhalika mafuta vile vile, mafuta yanapotumiwa katika njia sahihi ambayo ukayachanganya kwa mafundisho ya Mtume. Mtume kafundisha dawa, Wala sikudanganye mtu. Mtume kafundisha mafuta ya zaituni. Ikiwa mtoto wako usiku anasaga meno au mtoto wako analia sana anastuka, chukua yale mafuta ya zaituni, yasomee Ayatul Kursi, kisha yapulizie, alafu mpake mtoto wako, hatolia tena. Kwa hiyo mafuta ya zaituni ndio yaliyokuwa tiba kubwa sana kipindi cha Bwana Mtume Muhammad. Kuna mafuta ya zaituni, kuna habati sauda, dawa ambazo Mtume kazifundisha namna ya kutibia. Kwa hiyo mafuta kwenye Uislamu ni halali, wala sio haramu, wala sitokee mtu akasema tiba ya mafuta ni haramu. Tiba ya mafuta ni halali na tiba ya maji ni halali, isipokuwa yanatumika mahala sahihi.
Okay.
Sio, umenipata hapo?
Hapo
Hawa wanayoyatumia wanatumia mahala palipokuwa sahihi? Je, mfumo wa tiba ya watu wanaoenda nao ndiyo tiba inayotakiwa? Watu jue hawalalamikii mafuta wala maji. Hii inajulikana ni tiba kabisa. Tena sio mafuta, hata mchanga. Mtume alipiga wa maramaita idhramaita walakini Allah ram, alikuwa anarusha mchanga tu, watu wanaumia kwa ule mchanga. Kwa hiyo hii nayo ni tiba. Yaani maji ni tiba, mafuta ni tiba, lakini mahala watu wanapotibia hivi vitu wanafata misingi iliyokuwa sahihi? Ndio swali la kujiuliza. Kwa sababu kama mafuta yanatibia kweli, mtu akijipaka anapona, mtu akinywa anapona, maradhi ya kishetani anapona, lakini swali, vile tunavyotibia ndivyo Mtume alivyofundisha? Ndio swali lililokuwepo. Sijui umenielewa. Sio kwamba haramu, sio haramu. Wala hakuna mtu anaweza kusema mafuta haramu ya kutibia ya zaituni, wala hakuna mbabe atakayesema maji hayatibii. Maji yanatibia kwa mujibu wa visomo ambavyo wao utakavyovisoma. Lakini hawa wanaochukua maji kufanya tiba wanavijua vile visomo vinavyotakiwa visomwe, wana uwezo wa kusoma Qur'ani sahihi ili yale maji yageuke kuwa tiba. Haya mafuta wanaweza kweli kuyajua mafuta gani? Elimu ya tiba sasa hiyo, kwamba kuna ukichanganya mafuta fulani na mafuta fulani yanaweza kutibia tatizo fulani. Sijui umeelewa. Mimi nikwambie hata wazee wetu, hata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, wazee wetu wenyewe walikuwa mtu akiumia hivi au mtu mguu unamuuma, mimi nilikuwa naona wanachanganya mafuta ya kula na mafuta taa, wanachanganya pamoja alafu wanamchua yule mtu. Nilikuwa naona kabisa mtu anapona. Kwa hiyo bwana simulizi, mafuta ni tiba kubwa kweli kweli na maji ni tiba, ila mahala panapopelekwa sio mahala sahihi. Nikisema hivyo sijui umenielewa.
Okay. Sawa, nakuelewa. Kuna sasa ile sakata ilikuja kwamba kuna watu wanatumia maji na mafuta ya upako, ambayo kwa sababu mwanzo hii ilikuwa inaonekana kama ni tiba wa Kristo. Ukisema maji ya upako ni wa Kristo, sijui chumvi za upako ni wa Kristo, nini ya upako yote ilikuwa inaonekana ni kitu cha Wakristo. Sasa watu wanachosema ni kwamba imetolewa kwenye Ukristo inaletwa kwenye Uislamu, ambacho watu wanaona kama sio sahihi, yani kwamba kuna mafundisho ya Ukristo ambayo yanaenda kutumika kwenye Uislamu.
Shida sasa ndio hapa niliposema mahala gani panatumika. Wenzetu wameamua mafuta haya kuita upako. Wao Wakristo wameamua haya mafuta wanayotumia wao wanaita mafuta ya upako. Kwa nini wanaita mafuta ya upako? Wanaita mafuta ya upako kwa sababu wanapakwa watu ambao wanaoandaliwa kuwa na cheo fulani. Kwa hiyo wanatumia mafuta aina fulani kwa ajili ya kusema haya ndiyo mafuta ya upako. Unapolisema neno lenyewe Masihi lile, manake mpakwa mafuta.
Okay.
Umeelewa? Hili neno Masihi kwa Kiebrania manake mpakwa mafuta, anayetegemewa kuwa nabii au kuhani au mfalme, ndio wanamwita Masihi, maana yake mpakwa mafuta. Kwa hiyo kwa upande wa wenzetu waliopita, mtu akipakwa mafuta maana yake anatayarishwa kuwa mfalme au kuhani au nabii. Ndio maana wanaita haya mafuta ya upako, kwa maanake upako kwa Kiswahili chepesi cha wanatafsiri walivyotafsiri maana ya upako ni mafuta yanayotumika na upande wa dini ya Kikristo katika kumwandaa mtu kuwa katika mtu fulani. Kwa hiyo Muislamu ukisema kwamba unatumia mafuta ya upako, ukishasema natumia mafuta ya upako, hakuna mafuta ya upako. Lile neno upako lenyewe ni lina tafsiri maalumu. Tafsiri yake ili liwe upako, sharti kwamba yule mtu apakwe ili atazamiwe kuwa mtu wa aina fulani. Pale ndo tunaita upako. Simulizi, unaelewa lakini ninachokisema?
Nakuelewa.
Ili iitwe upako, sawa? Ili iitwe upako, kwa sababu upako ni kitendo cha kumpaka mtu.
Kumtayarisha ili awe mtu wa aina fulani, kinachotumika kwenye Ukristo. Kwa hiyo ukisema mafuta yangu ya upako, manake unasema mafuta yako ndiyo yale mafuta yanayotumika na Wakristo kwa ajili ya kumuandaa mtu kuwa hadhi fulani. Umenielewa? Tatizo linaanza hapo sasa.
Okay.
Sijui unanielewa simulizi?
Nakuelewa.
Shida inaanza hapa. Kwa nini wewe unaita mafuta ya upako wakati upako ni neno la watu wa dini ya pili ambalo wao wanalitumia katika kumpeleka mtu katika daraja fulani? Kwa hiyo kile kitendo cha kumpaka mafuta ndo panaitwa nini pale sasa?
Upako.
Upako.
Okay.
Hatujui wanatumia mafuta gani, lakini kile kitendo cha kumpaka kile ndo kinaitwa upako.
Okay. Upako.
Leo bwana huyu kapakwa upako, maana yake kapakwa mafuta kuandaliwa ili kuwa mtu wa aina fulani, kiongozi.
Okay.
Unaelewa Kiswahili hapa?
Nakupata.
Watu watofautishe hili neno hili, lakini wengine upako wakatafsiri kwao kwamba ni kupaka tunaita upako.
Okay.
Umeelewa? Yupo mtu anasema mafuta yangu mimi na kupaka. Sawa, nikikupaka mafuta haya kuna vitu vinapatikana. Huyu sasa kaita mafuta yake upako, lakini hajui kwamba ili jina la upako tafsiri yake linatumika na watu wa dini fulani ili kumwandaa mtu kufikia katika cheo fulani. Vile wanavyompaka miguuni na kichwani wanasema tumempa upako. Umenielewa?
Sawa.
Tumempa upako, sio mafuta, eh?
Upako. Okay.
Mnaelewa simulizi?
Ndio.
Upako ni kile kitendo kinaitwa upako cha kupakwa mafuta miguuni na mikononi, lakini kuandaliwa kwa mtu wa aina fulani, pale panaitwa nini?
Okay. Upako.
Upako. Hiki Kiswahili kinawashinda sana watu hapa.
Okay.
Kwa hiyo mtu anapochukua mafuta haya akasema mafuta haya ndiyo mafuta ya upako, akayaita yeye ya upako, manake huyu anatuambia mafuta haya ndiyo yanayotumika na Wakristo kwa ajili ya kumuandaa mtu kuwa mtu fulani.
Okay.
Umenelewa?
Ndio.
Lakini nikwambie kitu, mafuta sio haramu. Yawe yanatumiwa na Wakristo, yawe yanatumiwa na Waislamu, sawa sawa na panado.
Okay.
Ukizingatia sana panado, utakuta aliyetayarisha panado inawezekana Muislamu au akawa Mkristo, lakini wewe ukiumwa kichwa unywe panado.
Nakunywa.
Ni haramu?
Hapana.
Sio haramu. Uharamu unakuja wewe unatumiaje?
Okay.
Kuna vitu vipo katika Kiislamu Wakristo wanatumia, kuna vitu vipo kwa Wakristo Waislamu wanatumia. Wakristo kumfanya mtu kuwa na upako wanatumia mafuta, Waislamu nao katika tiba wanatumia mafuta. Tofauti uliokuwepo, hawa wameita mafuta yao ya upako. Kwa nini? Kwa sababu wanamtawaza mtu kwenda katika hadhi na cheo fulani, wanaita mafuta yetu ya upako, kwa sababu tukikupaka haya mafuta tunakutawadha wewe kuwa mtu wa aina fulani.
Sawa, ustazi, tunaongea lakini jambo kubwa hasa linalokuja kutokea, ulimeongea hapa katikati kwamba mafuta sio haramu, maji sio haramu, shida inakuja kwa yule mtoaji. Sasa ndo hapo ambapo tuna mgogoro. Sheikh Kishki yeye aliongea moja kwa moja kwamba kuna watu wanatoa huo upako, yani wanatoa mafuta upako kwa Waislamu, na ikaonekana mtu aliyekuja kujibu alikuwa ni Sheikh Sherifu Firdaus, kwamba yeye anatoa hayo mafuta na anawasaidia watu, anatibu. Lakini swala kubwa ambalo linakuja kutokea kwamba huyo mtu anaitibu anaweza, yani watu wengi wana doubt huyu Sheikh Firdaus anaweza. Kwani mtu anaweza akampima vipi mtu mwingine kwamba anaweza kusomea au hawezi kusomea? Kwa sababu yeye anatoa anatibu, na kuna watu wengine wengi sana mashehe ustazi wanatoa na wanatibu. Lakini sasa kwamba kumjaji mtu kwamba huyu anaweza au hawezi, anaweza kusomea au hawezi kusomea, hii labda huu mgogoro unakuja kuibukia wapi? Kwamba wanaoneje kwamba huyu mtu fulani atakuwa hawezi, huyu anaweza?
Matamshi yako unayotamka wakati unafanya ile kazi, wakati unafanya ile kazi yako mwenyewe unayofanya, kuna matamshi ya Qur'ani unatamka.
Okay.
Kwa hiyo watu wanakupima namna unavyotamka yale matamshi yako unavyotamka. Kwa hiyo kipimo kile kinatosha kujua we hujui au unajua. Lakini niwaambie jambo watu ambalo kubwa sana linalotakiwa jamii ifahamu. Jamii ya sasa ilivyo, nisikilize kwa makini.
Ndio.
Jamii ya sasa ilivyo, ili watu wafanikiwe iongopewe.
Okay.
Nisikilize kwa makini, kutakuwa na hoja mbele.
Okay.
Dunia ya sasa ilivyo, ili watu wafakuamini wewe waongopewe. Moja katika dalili za kiyama, Mtume alisema wa an yadhhara aljahalu, ujinga utakuwa mwingi.
Okay.
Unafunuka kidogo.
Nafunguka.
Yaani Mtume alishatabiri moja katika dalili za kiyama, ujinga utakuwa mwingi na elimu itaondolewa. Leo wanazuoni hawakubaliki, ambao hawana elimu ndo wanakubalika. Kwa nini? Jamii imejaa katika ujinga, jamii haijasoma. Ili jamii leo uipate, sharti ufanye mauzauza ndo wanakukubali. Kwa hiyo wapo watu sasa wanatumia advantage hiyo kwa kupiga pesa.
Okay.
Kumbe mimi nikifanya ujinga huu napata pesa. Anatumia sasa kufanya ule ujinga, ili mradi mimi na wewe simulizi tunaelewa, hatuwezi kukubaliana na lile, tunajua dini, kuna jamii chini huko hata alifu haijui chochote wao. Wao wanachoangalia mbona panafanyika vile na mimi naenda. Kama vile kiboko ya wachawi.
Ndio, yes.
Mwenye akili zako unaweza kwenda?
Okay.
Eh?
Okay.
We simulizi unaweza kwenda kwa kiboko ya wachawi?
Hapana, hapana.
Lakini watu si wanaenda.
Ndio.
Unaweza kuambia chochote wakakuelewa wale?
Mpaka waliandamana.
Mpaka waliandamana. Sasa hivi ndo jamaa yuko kule anaonyesha midola yake ndo vinadhihirika. Kumbe uongo. Umeelewa? Kwa hiyo jamii ya sasa ndio imejengeka hivyo. Na ndio maana leo unakuta vijana wengi wanajitokeza. Ah, hii jamii nipate pesa waniamini. Hawa wanakubali masharifu hawa.
Okay.
Ukiwa sharifu hapa wewe utapiga hela mpaka basi. Anajitangaza na mimi sharifu. Umeelewa?
Yes.
Na mimi sharifu. Hawa jamii hawa ambayo haijasoma, wao wamekariri neno sharifu, wanaamini sharifu ndo kila kitu katika dunia. Yaani ili dua lako likubalike sharti wewe uwe nani? Uwe sharifu. Yule sharifu bwana, dua lake japo hajui maana ya sharifu ni nini. Na au vijana wanaojiita wao masharifu nao hawajui maana ya sharifu ni nini. Yeye kajua kwamba sharifu ni mtu ambaye akiomba dua linakubalika, na ili niwapate watu na mimi nijiite sharifu, basi watu watakuja. Sasa nenda wewe unayejifanya shekhe, sema mimi nasoma dua kisheria ya Mtume na Mungu, hupati mtu hata na mmoja kwa jamii ya sasa. Lakini nenda kafanye mauzauza uone jamii itakavyokukubali. Kwa nini? Wa an yadhhara aljahlu, ujinga utakuwa mwingi zama za mwisho. Mafuta wanacholalamikia watu, mwenendo wa yule kijana anaokwenda nao katika kutibia watu.
Okay.
Umeelewa? Maji wanayolalamikia watu ni mwenendo wa yule kijana anavyokwenda kutibia watu. Uislamu unathamini mpaka tiba yako ni ibada. Simulizi mkeo akija kutibiwa kwangu mimi, sheria ya Kiislamu, sharti na wewe uwepo.
Ndio. Okay.
Umeona Uislamu ulivyo?
Ndio.
Unajua mimi nitamfanya nini mkeo?
Mkiwa peke yenu sijui, labda ni wewe.
Nikiwa peke yetu unajua nitamfanya nini?
Hapana.
Sheria inakutaka na wewe uwepo, ushuhudie mke wangu anafanya nini. Unaonaje Uislamu ulivyokuwa raha?
Umenyoka.
Umenyoka, lazima na wewe uwepo ujue mke wangu anatibiwa vipi. Na ndio maana kila siku tunalalamika Waislamu tujenge hospitali zetu, kwa sababu hospitali tunazeenda, mwanamke wako akiwa na ujauzito anaenda kuzalishwa na mwanamme, tena anapapaswa papaswa mpaka sehemu za siri, Uislamu haukubali. Kwa hiyo kitendo cha watu wanachokifanya, umekusanya watu, alafu yale mafuta unayamwaga yale watu ule udhalilishaji kinachotafsiriwa.
Okay.
Umeelewa? Mwingine pale nguo zinamvuka, anadhalilika kila kitu. Sio, unanielewa simulizi?
Nakuelewa.
Tiba namna ile kwa mujibu wa Uislamu hakuna, ndicho kinacholalamikiwa, sio mafuta. Sio, unanielewa bwana simulizi?
Nakuelewa.
Tiba ya asilie kwenye Uislamu hakuna sheria hiyo, kwamba wewe unaenda kuwakusanya watu, unanyosha mkono, tazama mkono. Sasa mimi nikwambie, sio mafuta ile kudondoka dondoka watu wala isikupe shida. Umeona hii pete yangu hii?
Yes.
Sio pete chochote hii. Nimevaa tu. Lakini unaweza akakusanya pale watu 200, 300 nikamwambia haya, tazameni hii pete. Basi kila shetani anayetazama atapiga kelele. Wallahi watu watapiga makelele.
Okay.
Haina maajabu yoyote. Wale mashetani unawaseti tu na wanakubali, yani unavyowatengeneza wao ndio wanavyokubali hivyo hivyo.
Okay.
Hakuna chochote. Na yale mafuta unayoyaona yakinyoshwa hivi yanadondosha watu ni ile harufu. Umeelewa? Ile harufu inapotawanyika inawakera wale mashetani. Inapowakera ndo wanaanza kupiga kelele. Kinachotibia kwenye mafuta ni harufu. Sawa sawa na fusho. Fusho linalotibia ni ule moshi wake, harufu yake inamkera shetani, anaondoka. Kwa hiyo ile sistimu ya utibiaji namna ile Unawamwagia maji hivi, ndio ile watu wanayoipinga, sio maji. Maji sio haramu. Bwana Simulizi, unanielewa?
Okay. Nakupata.
Kule kuwakusanya watu, haya haya maji ya upako, sio maneno. Unajua tafsiri ya neno upako? Wewe unachukulia tafsiri kuwapaka watu, lakini kuna tafsiri ya watu wa pande wa pili. Upako ni manake kitendo cha kumuandaa mtu kuwa aina fulani ya kiongozi.
Okay.
Umeona vitu viwili?
Nakuelewa.
Huenda huyu ana tafsiri kwa maana upako ya kupaka, lakini tafsiri iliyo halisi maana ya upako ni wanatumia wenzetu kumwandaa mtu kuwa kiongozi. Kwa hiyo wewe unaposema mi mafuta yangu ya upako, maana yake unatuambia mafuta haya ndiyo yale yanayoandaliwa na wenzetu wa upande wa pili ili mradi mtu awe kiongozi. Wanayapinga hapo sasa. Lakini ukisema mafuta yako umeyasomea dua, maji yako umeyasomea dua, yanatibia, hilo halina shaka, hakuna mtu atakayelipinga hata mmoja. Nataka nikwambie simulizi katika nchi duniani inayoongoza kwa masharifu, Tanzania.
Okay.
Allahu akbar! Tanzania kuna masharifu bwana we. Tena inafika mahala wengine mwanawe anamsomesha dua refu, akisimama rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati wa qina adhaban nar, dua anasoma lisali moja, anaitwa sharifu.
Tumebarikiwa. Okay. Lakini sasa kama mtoto mdogo anafanya hivyo, si ni sharifu kweli au?
Si anasomeshwa tu, kwani watoto wadogo wenye genius ni wangapi? Wenye vipaji wangapi?
Okay.
Mtoto anasomeshwa tu, anakaririshwa dua. Eh? Unamkaririsha dua kubwa lile, we lipige ili dua. Eh? Ingawa mtoto mdogo hana dhambi, dua zake zinakuwa makubuli, lakini sio sharifu. Tuite watu wenye karama, wenye vipaji, tusiite masharifu, kwa sababu masharifu ni silsila au mlolongo unaotoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Hawa ndio wanaitwa masharifu. Lakini sisi tunachukulia masharifu kwamba mtu yoyote mwenye kipawa cha kuomba dua kwetu sisi tunamwita nani?
Sharifu.
Sharifu. Na unajiita sharifu kwa sababu jamii yenyewe ili uipate na upate pesa zao, sharti ya jamii inajua kwamba sharifu ndo mwenye uwezo wa kuomba nini? Dua. Sasa na mtu naye anajipachika usharifu ili mradi sasa aendane na wale watu wasioelewa chochote.
Okay.
Umenielewa vizuri? Ndio maana anajiita sharifu.
Nakuelewa.
Ukimuuliza sharifu nini, hata hajui maana yake. Ah, sharifu hilo jina ndio lipo jina, watu wanaitwa sharifu. Kwani wewe unaitwa sharifu? Sharifu kwa maana jina na jina ulopewa la babako? Ah, wewe unajiita sharifu kwa sababu unaona una makarama ndio unajiita sharifu. Sasa waache kutumia neno sharifu, waseme sisi Mungu katupa karama. Watumie neno hilo, labda kwamba Mungu katupa karama, sisi ndio tunafanya hizi dua. Lakini swali la kujiuliza, watu wanatakiwa wajirekebishe katika kuomba dua, mifumo ya uombaji wa dua. Nikisema hivi umenielewa? Tutofautishe sisi na watu wengine. Wenzetu wanaonyesha mikono, baba baba, na wewe leo unafika mahala na wewe uko msikitini au uko katika Waislamu, Mungu Mungu Mungu, angalia mkono, angalia mkono. Ah ah. Uislamu una taratibu simulizi. Kila kitu kimefundishwa kina taratibu yake ya kufanya. Dua zina taratibu zake, kila kitu. Kwa hatukatai watu kufungua vibanda vya kuomba dua, lakini tuende katika utaratibu, tusiwapeleke watu katika sehemu pili. Kwa mfano mimi niseme ukweli, yule Firdausi yule, niseme tu ana mapungufu mengi na anatakiwa kuambiwa.
Okay.
Umenielewa?
Okay.
Anatakiwa aambiwe pale ambapo anapokosea kwamba we dogo unakosea 1 2 3. Zipo klipu zake anatoa mpaka misukule. Unaweza kutoa misukule?
Ipo hiyo, yes, tumeona.
Umeiona ile clip anatoa misukule. Inafika mahala kuna clip moja nimeona nyumba ile wachawi unatayarisha amani.
Okay.
Watu wataenda watampiga panga yule. Itakuwa kesi kubwa. Nimeona juzi anatoa pembe. Pembe anafanya manyaunyau. Pembe wanafanya wale CPI. Wanatoa pembe na CPI ni waongo. Mimi na Mazinge na Bakos tushaikutana nao Mtwara wale jamaa. Mtwara kabisa tulikutana nao. Wamefanya makubwa pale mjini, wanatoa mapembe kitu gani hivi hivi, vurumai pale. Mpaka kuna wakaenda msikitini wakatoa pembe, wakasema imamu wa msikiti huu mchawi anaweka mapembe mbele ya msikiti, Waislamu wamesusa kuswali. Mimi nimefika ile hali namuuliza Ibrahim Bakos, hii tunaifanyaje? Bakos kwa mara kwanza ndo ananifunua mimi kichwa, Shafi, huo mchezo. Mchezo huo mchezo gani ufanye? Bakos akatangaza kesho mchezo na sisi tutaufanya wa kutoa pembe. Na kuelekeza sasa.
Okay.
Matatu yanafanyika jambo moja katika matatu. Aidha atapelekwa mtu usiku kufukia yale mapembe.
Okay.
Sawa. La pili, anayekuja kufukua huo uchawi aidha atavaa Kama nilivyovaa mimi hapa, mikono mirefu, au atavaa tracksuit.
Okay. Okay.
Ikiwa hakutumia kwenda kulifukia usiku, anachofanya kuchimba shimo, lete poza, linaletwa poza, anaingiza mikono yake mpaka hapa, pembe linakuwa limefungwa hapa. Unanielewa?
Okay.
Lile linafungwa hapa. Kwa hiyo nikiingiza mikono chini, wewe unaanza kuniona
Okay.
mimi hapa nalifanyaje ile pembe? Nalitoa hili. Jamani nakufa, poza poza poza. Yo! Natoka pembe.
Okay.
Jamii haijui pale kinachotendeka ni nini sasa.
Sijua huyu hapa ametoa kwa Sheikh Shafi, huyu ni mchawi.
Mchawi Sheikh Shafi huyu.
Walichimba uchawi pale.
Uchawi umechimbwa pale kwa Sheikh Shafi, linatolewa lile pembe. Bakozi aliyafanya hayo pale pale Mtwara, akalitoa lile pembe, tukaambiwa na sisi wachawi.
Okay. Okay.
Litoka pembe pale Bakozi alitoa. Au akifanya analitolea humu. Akiingiza mguu analitolea hapa, analifunga hapa papa, afu ndo analitoa. Wewe jiulize, kila mtu uchawi wake anatoa pembe, na maana wachawi wote Tanzania wamejifunza kwa mganga mmoja uchawi pembe tu. Wewe ujifunzi kwa kitu. Kwa hiyo dogo ana mapungufu mengi sana. Akitaka kutibia afate sheria.
Okay.
Imefika mahala sasa anatukanisha watu wote. Watu wote wanaofanya tiba wanaonekana wote sasa ni waongo, lakini kwa sababu ya mtu mmoja tu kufanya lile jambo. Kwa hiyo niwaambie Waislamu, huyu dogo ana mapungufu mengi anayoyafanya katika tiba. Kama yuko tayari tumuelekeze namna ya kujifunza kutibia, hata kama anaweza kujua tiba na makarama, lakini staili anayokwenda nayo sio staili sahihi, ni staili ya kupesti kutoka kwa watu fulani. Unakopi na kupesti kutoka, na sisi tumekatazwa tusijifananishe na watu fulani. Uislamu umefundisha taratibu za kumtibia mtu. Uislamu umefundisha mafuta, Uislamu umefundisha maji. Hata Ayubu alitibiwa kupitia maji.
Okay.
Na lolote bwana.
Nashangaa unavyoongea tu kuhusiana, kwa sababu najua huyu Firdaus, yani nahesabu kwamba huyu ni kijana wa Shafi. Kwa hiyo na ndio maana maswali yalikuwa mengi, Shafi yuko wapi? Mbona kwenye hili jambo anajificha, anashindwa kuja kuongea kwa nini? Kwa hiyo unashangaa unapokuja kuongea kwamba huyu kijana ana mapungufu. Nilijua labda zinaruhusiwa zile, isipokuwa kinachotokea ni kwamba nyinyi ambao hata nyinyi kwa sababu mnafanya dua, mnafanya tiba mpaka za maji mpaka za mafuta, labda kuna wivu fulani mnamuonea kwa kuwa yeye anawapata watu wengi.
Hapana, sio kweli. Sasa hujui siri moja, yale mafuta ya panguso anayoita panguso, mimi ndo nimefundisha.
Okay.
Haujawahi kuona hiyo?
Sikuiona kweli.
Mimi ndo nimefundisha. Na yeye yale mafuta anayoita panguso, mimi ndo jina langu mafuta hayo. Na mimi ndo mtu wa kwanza kuyafundisha mpaka namna ya kuyatengeneza. Na nilikuwa nawapa tahadhari Waislamu kwamba kule kuna mafuta wanayaita moja, lakini hayo mafuta msibabaike, tengeneza hivi. Ni mimi ndo niliyafundisha. Na ndio maana yule ana clip yake moja akaanza kuniweka mimi nazungumzia mafuta, alafu yeye ndo anagawa nionekane mimi ndo nimefanya lile jambo.
Okay.
Lakini mimi ndiyo kweli nimefundisha kuwatoa Waislamu katika giza kuwaingiza katika nuru, kwamba wajitibie kwa mfumo, lakini sijafundisha namna ya kufanya kama vile wanavyofanya Wakristo.
Okay.
Sijui umenielewa.
Yeah.
Na wala mimi simuonei wivu kwa sababu mimi mwenyewe yale mafuta anayotumia mimi ndo nimefundisha. Na hata jina la panguso kalichukua kwangu. Aliniomba, bwana, naomba nitumie ile jina. Kwangu ndo kachukua jina la panguso.
Okay.
Lakini mimi sijafundisha kwa staili. Kwa hiyo dogo aambiwe kwamba unatibia kweli, unachofanya mafuta sio haramu, maji sio haramu, ikiwa kweli utafata misingi ya kuyasomea yale maji. Na yale mafuta ukafata misingi ya kuyatengeneza ambavyo yamefundishwa. Uharamu unakuja namna ya vile unavyotumia.
Okay.
Umenipata vizuri?
Kuna Waislamu wengi sana huwa wanatazama klipu zako. Hata Wakristo wanatazama, nafikiri wanajifunza jambo na wanaelewa vizuri sana unavyoelekeza leo, kwa sababu wengi walikuwa njia ya panda, hasa watu kweli walikuwa wanagawanyika kwamba kweli kuna hivyo, kwa sababu mbona na wao wanafanya hiki anachokifanya Firdaus, Sheikh Firdaus, Sheikh Firdaus anachokifanya hata wao wanakifanya. Nini shida? Kwa sababu labda yeye anapata watu wengi. Ndio hilo hasa lilikuwa swali kubwa, watu walikuwa wameshaanza kugawanyika. Wengine wanasema ina maana basi ni wote tunapigwa, wanachotufanyia wote ni ufeki. Okay.
Kwa sababu hata mi yale nayauza ya kwangu.
Okay.
Umeelewa bwana Simulizi?
Okay.
Ukija na kuelezea una tatizo moja mbili tatu, chukua ya mafuta katumie, au nenda katengeneze mwenyewe. Mara ngapi mimi nilikuwa nimefundisha tuchukue mafuta zaituni, changanya na ya ndimu, changanya na haltiti, mpaka mtoto anaelia atapona. Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo sina kwamba eti kumuonea wivu mtu fulani. Mimi nasema ule ukweli ulivyo.
Kwamba dogo ana mapungufu katika tiba yake anayoifanya, lakini tumuelekezeni
Lakini anaweza karudi kwenye mstari kama kawaida.
kabisa yani. Kwani shida sio mafuta bwana, shida matamshi anayotumia kusema haya ni mafuta ya upako, zaidi ya upako. Upako ni watu wanaopakwa kwa ajili ya kuandaliwa kuwa viongozi wa dini fulani, ndio yanaitwa upako. Aache kutumia lile neno upako, umeelewa? Ile neno tafsiri yake sio zuri, aseme ni mafuta tu haya ya panguso kama anavyoita mwenye aite, ni mafuta ya panguso tu. Ukitia namna ile, alafu zile mbwembwe zile, watu umewakusanya sehemu moja, bwana we, watu wanadondoka dondoka, wanadhalilika, wanafanyaje, kile kitu sio kizuri kwenye Uislamu, na tiba haipo namna ile. Lakini kipindi chengine
Ndio.
na ile watu kudondoka dondoka kufanyaje hivi, kitu kile sio kizuri kwenye Uislamu. Tiba zimefundishwa, zipo nyingi namna kufanya, kwa hiyo ajirekebishe namna tiba zake anazofanya. Sijui umeelewa. Na sio yeye tu, masharifu wengi wapo. Kila mtoto akifika kipindi kile, imefika kazi ya dawa imekuwa ngumu sasa hivi. Yaani sasa hivi kila unapokwenda mikoa yote unapokwenda unakutana unapigwa simu, bwana kapita sharifu hapa. Hawa watu kwa mtume wamekuwa wengi sasa hivi. Ndio maana nakwambia Tanzania inaongoza kwa masharifu. Wengine sasa hata swala hawaipati. Mtu anafanya ule mkutano wake mpaka saa 1:30 adhana inapigwa, hana wasiwasi, yeye anaendelea tu na jambo lake. Kutibia watu sio dhambi. Kutibia watu sio dhambi. Watu wana matatizo wanatakiwa kutibiwa, lakini sheria inatakaje wewe namna ya kuwatibia? Tuache kujifananisha na upande wa watu fulani, tujiwekee sisi mazingira yetu 1 2 3 ya kufanya dawa. Kwa hiyo niwaambie Waislamu, mafuta sio haramu, maji sio haramu. Ikiwa yatapatikana mtu kweli mjuzi anajua kuyasomea maji, sio yoyote, wewe shika tu maji yako hapa, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum mara 7, yapulizie mara 7, kunywa, oga kama alivyofanya Ayubu, basi maradhi yako yote inshallah kwa uwezo wa Mungu yanaondoka. Ila tufate taratibu zile. Ha?
Okay. Katika mambo mengi ambayo wamekuwa wakiongea mashehe ambao walikuwa wanapinga kuhusiana na Firdaus, kikubwa wanachozungumzia ni kuhusu hawezi kusoma labda Yasini, hawezi kusoma hiyo Yasini ni ina nini mpaka mtu anasema hawezi kuisoma? Ina maana kuna aya fulani labda ndani ya Qur'ani inatakiwa mtu lazima aijue au ni nini shida hasa hiyo Yasini yenyewe?
Yasini ndiyo kinga. Wenyewe sisi watu wa zamani wanaitwa Yasini ndiyo kinga. Yaani katika sura ambayo ina kinga sana ni surati Yasini. Ni sura ambayo Mtume aliweza kutoka pale Maka na kukimbia hali ya kuwa akiisoma hiyo sura, na wale waadui wake walikuwa wamelala, kila akisoma wale wanalala, akawa anachukua michanga anayowawekea. Sijui umeelewa. Yasini wal Qur'an al-Hakim innaka laminal mursalin ala inaongoza mwisho kabisa, waja'alna min baini aidihim sadda, Mungu anasema tukaeka mbele yao kizuizi, wa min khalfihim sadda, na tukaeka nyuma yao kizuizi, faghshainahum, na tukawafunika, fahum la yubsiruna, hawaoni tena. Kwa hiyo ile sura ukiisoma, manake kuna vitu vya kinga vinaingia. Ndio maana nasikia basi soma Yasini, kwa sababu Yasini ndiyo kinga iliyomtoa Bwana Mtume Muhammad kutoka Maka kuwakimbia maadui. Ndio maana yake hiyo inavyokusudiwa. Kwa hiyo wanapokuambia hajui surati Yasini, manake mtu wenyewe hata hilo kinga yenyewe haijui.
Asante. Okay.
Umeelewa? Ndicho kinachokusudiwa hivyo.
Sawa. Asante bwana, tumepata elimu. Nafikiri tulikuwa tumeisubiria kwa muda mrefu sana, tuliyasubiria sana maneno yako. Tumepata, nafikiri tumeridhika.
Asante bwana.
Labda kama una neno la kumalizia hapa tumalize tu.
Mimi nasema kwamba watu wafike mahala tuambizane ukweli. Lakini katika kuambizana ukweli tujitahidi kustiriana kidogo.
Yes.
Yaani ifike mahala mimi Shafi nikifanya jambo ni fesi. Unaona, ni fesi, niambie Sheikh Shafi 1 2 3 umekosea moja, nikiwa mbishi basi nifanye vile ambavyo unavyotaka. Kwa hiyo huyu kijana kwa hivyo anavyofanya, mimi naomba tumwambieni, sawa? Lakini naye aache ubishi, anapoambiwa na mashehe asitake kuonyesha makucha yake. Unaona, jambo unapoambiwa, unapokosea unarudi chini, unasawazisha ili mradi mambo yaende. Mimi maoni yangu ni hayo tu.
Kama umetembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.